Kuleta nyiradi baada ya swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qala, Muislam atakayesema, mwanamume au mwanamke, kijana au mtu mzima, baada salatu alfajiri au maghrib, ni baada ya sala ya alfajiri au maghrib, ukasema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10. Nini Mwenyezi Mungu anakifanya? Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, anasema kataba Allahu lahu ashara hasanat, Allah anamwandikia thawabu 10. Wa maha anhu ashara sayiat, anamfutia madhambi 10. Wa rafaa lahu ashara darajat, Mwenyezi Mungu anamnyanyua daraja 10. Kwa ina maana kuna fadhila kubwa sana, unafutiwa, unaandikiwa thawabu 10, unafutiwa madhambi 10, halafu unanyanyuliwa daraja 10. Na unaongeza Allahumma ajirni minan nar, hasa katika sala ya maghrib na sala ya alfajiri. Watu wengi huwa tunaona katika misikiti tu, katika baadhi ya misikiti unaona tu wanaandika wao, wana imam kwa mfano, baadhi ya misikiti kwa hapa Kariakoo na baadhi ya misikiti mingine mikoani, wao huwa wanakuwa wanaongeza baada ya sala al-maghrib, na ndicho ambacho mimi nimezoea kawaida, hasa baada ya sala al-maghrib nimezoea kabisa kwamba baada ya sala al-maghrib mimi nimezoea, ndiyo mazoea yangu. Baada ya salamu, Mtume amesema kabla an yuthniya rijlaihi, riwaya nyingine kabla an yukallima ahada, yani salatu al-maghrib na salatu al-isha, ili upate fadhila hizi. Ukishasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Kisha unasoma ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Salatu al-maghrib inasoma Allahumma ajirni minan nar, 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 mara saba. Ushasema mara saba hiyo, kisha unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10. Ina maana hapa ina fadhila ya pekee, unaandikiwa thawabu 10, unafutiwa madhambi 10 na unanyanyuliwa daraja 10. Sasa baada ya hapo unakuja subhanallah, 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 subhanallah mara 33. Unakuja alhamdulillah, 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 alhamdulillah mara 33. Kisha unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33, inakuwa 99. Kisha unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukimaliza hapo msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala kiasi mnachotaka. Kisha ukimaliza nyanyua mikono yako, sema alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu. Omba chochote unachotaka. Hivi ndivyo tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi. Hizi ni nyiradi baada ya swala, nyiradi baada ya swala tumefundishwa namna hiyo. Katika baadhi ya nchi za Kiarabu, kwa mfano Saudia na airport, baadhi ya airport kwa mfano Oman, Muscat, na baadhi ya maeneo katika musalla zile za Dubai na Muscat, katika airport utakuta wameweka zile nyiradi za baada ya swala, wamewekewa wasafiri. Ni kijichumba kidogo wanakuwa wamewekewa. Kwa nini? Wanakumbushwa watu kuleta nyiradi. Ukienda katika misikiti ya mitaani, Maka na Madina, vimewekwa vile, kama vile katika msikiti wa Raudha hapa Kisutu kwa Shekhe pale ipo, kama unakwenda kutawadha, ukishuka kutawadha, angalia kushoto kwako pale Masjidur Raudha hapa Kisutu imewekwa zile nyiradi. Kwa nini zimewekwa? Mtu anaweza akaona kama ni mapambo. Hapana, nakumbushwa mimi na wewe Waislamu tuelete nyiradi. Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Allah anasema katika Quran, nitajeni sana mimi Mungu wenu, nitajeni sana mimi muumba wenu, nitajeni sana mimi muabudiwa wenu, na mimi nitakutajeni. Na katika hadithu al-Quds, in dhakarani fil mala'i fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khayra minhu. Katika hadithu al-Quds Mwenyezi Mungu anasema kama mwanadamu akinitaja yeye kama yeye katika nafsi yake, na mimi Allah namtaja mja wangu. Lakini akinitaja mbele ya watu, kwa mfano upo msikitini ukawa unaleta uradi, unamtaja Allah kimya kimya, basi na Allah anawaambia malaika wake, anaambia mnamuona huyo mja wangu hapo, huyo ananitaja mimi. Malaika wanashangazwa sana, huwa wanasogea katika hali ambayo wewe hujui, lakini ndio ninakwambia malaika wanakuja kukuangalia mpaka Allah anakutaja wewe, umemfanyia nini? Ina maana wewe sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna ugonjwa mkubwa hivi sasa misikitini, watu hawaleti nyiradi baada ya swala. Watu hawaleti nyiradi baada ya swala. Tumeshughulika sana na hizi simu, yaani mtu baada ya salamu tu, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, mtu tayari kishakuja hapa, mtu tayari kishakuja hapa.